Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Emmanuel Masumbuko Tungalaza, nimetokea wilaya ya Bunda mkoa wa Mara.
Ndio.
Nina miaka 7 nasumbuliwa na changamoto ya kikohozi kisichopona, kikohozi cha kupalia.
Haya.
Hiyo changamoto imechukua mpaka kupelekea uchumi wangu kuyumba, kwa sababu mimi ni dereva wa mabasi, lakini kila sehemu nilivyokuwa nikienda kuomba kazi wanasema wewe ni mgonjwa.
Oh.
Nimejaribu kupitia kwenye madhabahu tofauti tofauti kupata huduma ya maombezi, lakini sikufanikiwa. Ikapelekea nikaanza kujiingiza kwenye waganga wa kienyeji, bado sijapata msaada. Siku moja nikapata taarifa kutoka kwa rafiki yangu ambaye anaishi hapa Mwanza, aliyewahi kupata uponyaji wa pingili za mgongo kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Alinishauri sana, ikafikia hatua nikakubali. Na nilivyokuwa nyumbani, nilikuwa nimekuja kutembea kwake, akaniambia siku ya tarehe 15 kutakuwa na mkutano wa mchungaji Elibariki aliyesababisha mimi nikapona pingili. Kwa hiyo nikafanya agano kwamba lazima nifike, na nitakapofika lazima nitoke na uponyaji.
Sawa.
Kamwambia Mungu, nimeteseka miaka mingi, kwa hali hii nakiri na nainua kiwango changu cha imani, nitakapofika kwenye mkutano huo Mungu nikafika juzi nikapata maombezi, na jana mtumishi akatugusa.
Kwa hiyo tayari ukafika sasa. Ndio.
Hali niliyokuja nayo kutoka juzi mpaka jana ni tofauti kabisa na hali ilivyokuwa. Kwa hiyo naamini uponyaji nimepokea.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu amekuponya na kikohozi miaka 7, ukarudi ukaendesha mabasi yanayoenda Dar, yanayoenda wapi, ili ulete riziki kwa watoto wako. Mpe Yesu makofi.